Mtazamaji wa Wasafi Media, na hapa ni katika eneo la Kikuyu ambapo waziri mwenye dhamana ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake pamoja na makundi maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima ameweza kufika katika ibada ya mazishi na ameweza kushiriki hatua ya kufanya maziko kwa kijana ambaye aliripotiwa kuchomwa kisu na kijana mwenzake eneo la Nyerere Square hapa jijini Dodoma. Na hii ndio ripoti kamili kutokea W News ya Wasafi Media.
Egidi nilikuwa natembea naye tu vizuri.
Nini unafahamu kilichotokea kwa Gidi mpaka mauti akamfika?
Ndio.
Hebu tueleze kidogo.
Walikuwa wanagombaniana gundi. Ndo sasa mwenzake alivyomkatalia kumpa gundi ndo akaja akachukua akakichomoa kisu ndo akamchoma hapa, kumchoma hapa ndo akaja akakichoma huku. Kikatokea huku. Akaja akakichomoa akakitupa chini. Ndo Egidi akakata roho pale pale, shi tukaenda kutoa taarifa polisi, ndo akaja kukamatwa huyo Twaliki. Ndo Egidi ndo akaja kuchukuliwa na ambulance tukampeleka hospitali. Mimi nilishauriwaga tu na wenzangu.
Ulishauriwa na wenzako kwamba uje mtaani, kwamba mtaani kuna nini, mpaka uondoke nyumbani uje mtaani kuna nini hasa utakutana nacho?
Ndio. Manake tulikuwa anatuambia kwamba kuna tutafute hela tununue madawa ya kulevya. Matokeo tu tunabakwa wanafanyaje.
Sisi tumechukua jitihada nyingi sana kwa sababu tuna nyumba kule Mji Mpya, tukawa tunamchukua akae, akikaa anakaa siku mbili tatu, anapita hivi, anaenda korongoni, anakula sana gundi, anashesha, yani oya oya, yani yule akusoma, yani angesoma la kwanza hadi la saba angekuwa kidogo na elimu ndogo ndogo angeelewa, lakini baada ya kuwa na akili zingine huku mbele kukua na ndevu kwanza kuota, akawa anajitambua, ndio maana akawa anasimamia watoto wadogo wadogo na akawa ni mlinzi wao.